Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman rahim maliki yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni Jamaatul Khairi Dua Center. Tumekuja hapa leo ofisini kwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya. Huyu ndio raisi wa Jamaatul Khairi Dua Center, kituo chako bora kabisa cha dua na mawaidha na matibabu na elimu kadha wa kadha katika kumfahamu Allah tabaraka wa taala na kumsoma vizuri kabisa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Leo tumemtembelea Sheikh Yusuf wa Diwani katika maeneo yake ya kujidai.
Sahih.
Sheikh, tunaonana mara kwa mara na tunajadili mambo mengi sana ya kimsingi, lakini siku ya leo nataka kidogo nitoke nje kidogo katika jambo moja, na jambo hili si katika jambo lingine, ni swala lazima la ndoto. Ndoto huwa tunawasikia watu wengi sana huwa wanatafsiri ndoto na anayetafsiriwa wakati mwingine, mimi binafsi nishai kuona na mtu ametafsiriwa ndoto, lakini hata ile ndoto baada ya kutafsiriwa ye mwenyewe yani haja, unamuona kabisa ametafsiriwa, lakini hajaridhika. Yani ye mwenyewe anabaini kwamba hapana, hii kweli ametafsiri, lakini sivyo ambavyo hata mimi akili yangu inakubali. Sasa hapa leo Sheikh Yusuf wa Diwani, nataka utupe ilmu kuhusiana na masala mazima ya ndoto.
Sahih.
Ndoto hizi zikoje? Vipi zinatafsiriwa ndoto? Na anayetafsiriwa ili apate ibra ya kujua ndoto aliyotafsiriwa usahihi wake ni kweli alichotafsiriwa. Hii inakuwaje Sheikh Yusuf Diwani katika upande wa ndoto?
Tayib.
Karibu Sheikh.
Insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, mtume ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema katika kutuelezea wasifu wa mtume wetu Muhammad, anasema wama yantiqu anil hawa, na wala yeye Bwana Mtume Muhammad hatamki chochote anachokitamka kwa matamanio tu ya nafsi yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa yale ambayo anayoyatamka Bwana Mtume Muhammadin ila ni wahai ambao aliopewa na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, katika swali hili ambalo umeniuliza, ni kweli kabisa, nami nimekuwa nikiona kuna baadhi ya watu wengi sana wanatafsiri ndoto na baadhi ya watu wengi sana wanatafsiriwa ndoto.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini kitu ambacho nachoweza kusema kutokana na swali ambalo umeniuliza, na mimi nataka nitoe ufafanuzi kwa mujibu wa wanavioni, ni hakika kabisa asilimia 95 ya watu ambao wanaotafsiri ndoto, asilimia 95 ni watu ambao wanakosea sana katika misingi ya ndoto. Yaani asilimia 5 tu ndio wapo watu ambao wanaopatia katika ufasiri wa zile ndoto. Na hivyo mimi nitoe indhari kabla ya kueleza shurutul muabbir, yale masharti ya mtu ambaye anayefaa kutafsiri ndoto.
Ala.
Sio kila mtu anafaa kutafsiri ndoto.
Yaani hapo Sheikh Yusuf Diwani, kumbe ndoto zina sharti. Yaani yule mtafsiriji wa ndoto kuna sharti ili awe mtafsiri wa ndoto.
Zina sahihi kabisa.
Naam.
Na hizi sharti mimi ningeomba pia ndugu zangu ambao watapata fursa ya kupata klipu hii ikiwezekana, wawe makini sana, kwa sababu katika fani ambazo zimepata bahati mbaya ni fani zifuatazo.
Naam.
Moja ni fani ya tib, masala ya tiba. Ni katika fani ambayo naweza nikatumia neno hii kwamba limepata bahati mbaya sana sana sana. Anayejua masala ya tiba utamuona katika mitandao, Asiyejua katika masala ya tiba pia utamuona katika mitandao, na wote kila mmoja anasema ana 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 ana, mimi ni hatari, mimi kadha. Kwa hiyo ni fani ambayo naweza kusema imepata bahati mbaya, imevamiwa na baadhi ya watu.
Imevamiwa.
Sasa panahitaji akili sana kuchambua nani aliyo sahihi, nani ambaye hayuko sahihi. Panahitaji akili na utulivu wa fikra na mawazo.
Tayeb.
Lakini fani ya pili ambayo imevamiwa sana ni fani ya ta'wilul ahadith, tafsiri za ndoto. Yaani kumekuwa kuna tafsiri zinakuja za ndoto, wallahi ni vituko na ni vichekesho.
Subhana.
Tena watu wanatafsiri mambo bila taaluma, bila maarifa, bila ujuzi kujua silsila ya ndoto hii imekaa katika utaratibu gani. Je, ndoto hii ni adghath al-ahlam? Tunaposema adghathul ahlam ni ndoto ambazo kanuni yake zinatokana na wewe mwenyewe mwanadamu. Kwa mfano, labda kuna kitu umekiweka sana katika mawazo yako, hatimaye kitu kile unakwenda kukiona katika ndoto zako. Tunaita al-adghath kitaalamu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa walio wengi katika wanaotafsiri ndoto, sisemi wote, walio wengi katika wanaotafsiri ndoto wamekuwa ni hivyo, hawajui al-adghath ni za aina gani, hawajui ndoto zinazotokana na mashetani zina vigezo vingapi, hawajui ndoto zinazokuwa ni bishara kutoka kwa Allah zina vigezo vingapi. Lakini cha msingi katika kipindi cha leo, labda mimi nitaeleza tu shurutul muabbir, sharti za mtu ambaye anayefaa kutafsiri ndoto.
Naam.
Kuna sharti tisa.
Naam. Ala.
Kuna sharti tisa za mtu anayefaa kutafsiri ndoto. Na kuna sharti kadhaa pia za mtu anayefaa kutafsiriwa ndoto, na kuna nyakati maalum za kutafsiri ndoto. Sio kila muda tu mtu anakupigia simu, asalamu alaikum shehe, mimi nimeota jana nakimbizwa, sio nafanya nini, basi mtu anakuambia basi tuma shilingi 10,000 hapo nianze kutafsiria ndoto yangu. Hapana, vitu vya namna hiyo kitaalamu na kiilmu haiko hivyo katika tawili.
Ni kukatisha kidogo Sheikh Yusuf wa Diwani hapo uliposema, nishai kushuhudia kwamba mtu kapiga simu, sisemi mahala gani, piga simu kwenye TV anaongea na hivyo hivyo ulivyosema kwamba mimi nimeota kadha, lakini sichaji.
Naam.
Mbaya zaidi yule mpigaji simu katika ile TV amesema ndoto aliyoiota. Na ndio maana nikasema Sheikh Yusuf wa Diwani hapa atakiwa utudadavulie kiundani haya mambo ya ndoto, maanake kila mtu leo anatafsiri ndoto. Yeye aliuliza swali, mimi nimeota. Sasa sikiliza alichoota. Anasema ameota yeye anakula nyama.
Sahihi.
Sasa kwa mujibu, mimi sio mtaalamu wa habari hizi, lakini nishawahi kupata elimu kidogo kwa mujibu wa Qur'an na mafundisho ya Bwana Mtume, mtu akiota anakula nyama ni swala fulani ambalo siwezi kulisema kwa sababu sitaki kuzungumza. Wewe mwenye
Mimi nataka niliweke kidogo hapa.
Naam.
Mtu anaposema kwamba ameota anakula nyama, mara nyingi sana wale wanaotafsiri ndoto kimbugila mbugila, kisipokuwa na ilmu, mara nyingi huwa anakimbilia na kuambia umekula au umelishwa uchawi.
Naam. Naam. Uchawi. Na ndo jibu lilikuwa hilo hilo, wewe umelishwa uchawi.
Subhanallah.
Tena akatoa mwenyewe na Kiarabu kwamba hiyo ni sihrul maakul, wewe umelishwa uchawi wa kulishwa.
Subhanallah. Kwa hiyo katika mazingira kama haya sasa, yani yeye anachofanya ni kufananisha matukio, sio kuwa na ilmu ya namna hiyo.
Tuendelee Sheikh. Tayib.
Kumbe suala hili la mtu anayeota anakula nyama ni ishara inayomwambia mtu huyo, inawezekana mtu huyo kazi yake anakuwa ni mtu ambaye anayeteta teta sana watu, yaani kwa maana anawateta watu katika mazingira kama hayo, kwa sababu tutaona katika shurutul muabbir zile sharti tisa za mtu ambaye anayefaa kutafsiri ndoto.
Naam.
Sio kila mtu ambaye anasema ana muabbir basi ni kweli anaweza kutafsiri ndoto. Sasa naomba tu ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu hiki, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, naomba sasa niseme sharti tisa za mtu ambaye anayefaa kutafsiri ndoto, alafu na wewe mwenyewe sasa iache huru akili yako kutafakari kwa kila atakayekwambia mimi natafsiri ndoto, mpime katika vigezo hivi. Ikiwa kama anavyo, jua huyo ni mfasiri aliyo sahihi, na ikiwa vigezo hivi atakuwa hana, basi jua unapoteza wakati kwa mtu huyo, na kuna hatari sana ya kutafsiriwa ndoto nje ya namna ilivyo hiyo ndoto. Kuna hatari kubwa ambayo tutakuja kuiona hapo mbele biidhnillah. Ikhwani, ndugu zangu, Bila shaka tunasema sharti la kwanza la muabbir, mtu ambaye anayefaa kutafsiri ndoto, an yakuna aliman nasihan, kwanza awe ni mtu mwenye ilmu katika masala mazima ya dini, lakini nia ya mtu anayetafsiri ndoto awe ni mtu mwenye kutoa nasaha. Yani awe ni mtu ambaye unamsimulia ndoto yako ili mtu huyo atoe nasaha katika ndoto unayosimulia. Kwanza awe na ilmu, ni sharti la kwanza, ilmu ya kutosha, lakini kadhalika awe ni mtu ambaye anayetoa nasaha katika ndoto ambazo wewe umeota na umemsimulia katika hali ya namna hiyo.
Maana yake hapo Sheikh Yusuf Diwani kwamba huyu mtu awe tayari kufundisha jamii, yani kutoa elimu ya hakika, sio kwamba awe kazi yake anatafsiri ndoto ili kama ndio kazi yake ya kupata kitu fulani.
Sahihi, sahihi. Naam.
Nimeeleweka nilivyosema kitu fulani?
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la taqussu ru'ya illa ala alimin au nasihin, usije hata siku moja kuisimulia ndoto yako ila uisimulie ndoto hiyo kwa mtu mwenye ilmu ya ndoto, lakini kadhalika na mtu mwenye kutoa nasaha ambayo sifa yake ni kutoa nasaha katika hali za namna hiyo.
Mashaallah.
Maana yake kwamba tunaposema illa ala alimin, isipokuwa mwenye ilmu hiyo ya ndoto ndipo ukamsimulie, kwa sababu utapata natija. Na si kila anayesema mimi natafsiri ndoto akawa anajua katika kutafsiri ndoto. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa makini katika suala hili. Hili ni sharti la kwanza, awe ni mtu mjuzi na awe ni mtu ambaye anayetoa nasaha.
Naam.
Lakini sharti la pili, an yakuna adabiyan, awe ni mtu ambaye mwenye nidhamu, mwenye ilmu ya adab. Tukisema ilmu al-adab, maana yake awe na ilmu ya al-ash'ar, ilmu ya shairi zile, awe na ilmu ya al-abyat, beti zile, awe anazijua vizuri, awe ni mtu wa namna hiyo, dhakiyan fatinan, lakini awe ni mtu mwenye akili timamu na mwenye utambuzi mkubwa.
Mashairi. Naam.
Yani ufasiri wa ndoto hizi ni shuruti zake, awe katika hali za namna hiyo. Lakini taqiyan pia awe ni mtu aliyemcha Mungu, wala yufshiha, na wala asiwe ni mtu ambaye anayesimulia au kuhadithia ndoto ya watu alioelezwa na watu, asiwe hivyo.
Naam.
Ni katika mambo ambayo wewe unatakiwa kumtazama muabir huyo ambaye anayekutafsiria ndoto zako. Je, katika haya tunayo yasema yeye anayo? Ni sahibul adab, ni katika watu wa fani ya shairi pamoja na abiyati wanazo.
Ya adabu. Tayib.
Kama anazo huyo mtu, basi huyo atakuwa ni muabiri mzuri, na tutakuja kuona kwa nini ikawa ni fani ya mashairi, kwa sababu katika mashairi kuna hikma, ndani ya mashairi kuna hikma.
Ndani ya mashairi. Naam.
Mfano mdogo mtu anaweza kuota, ukitaka tafsiri sahihi kabisa, mfano mdogo mtu anaweza kuota anapita mahala, lakini hapo mahala alipopita ni katika sehemu ya ajama, yani sehemu yenye pori, alafu kuna miti yenye miba, miti ile imemchoma yule bwana, yani umepita lakini ikawa umechomwa katika mazingira kama haya na miba.
Naam. Naam. Manake unakuwa umechomwa na miba.
Sasa kwa mazingira kama haya, je, unapomsimulia mtu ndoto yako akiwa ni sahibul adab, kwa maana ni mtu ambaye anajua fani ya shuur, fani ya al-abyati, yani fani ya mashair pamoja na beti zile, moja kwa moja akili itagonga, itasema inna nisaa ka ashjarin khuliqna ma'a minhunna mur wa ba'dhu al-murri ma'kulun inna an-nisaa mata yunhina an khuluqin fa innahu wajibun la budda maf'ulun.
Mashairi, naam. Ya Allah.
Yani mtu mwenye fani hiyo atabaini kabisa hii miba inayokusudiwa ni mke wa huyu mtu ambaye ni mke mwovu, si mzuri, ambaye anaweza kuleta madhara pia kwa mtu huyu ambaye ameota au mume, inategemea na aliyeota.
Tayeb. Naam. Naam. Ota, ikiwa inawezekana akawa ameota mume basi itakuwa kwa ajili ya mkewe, ikiwa ameota mke kwa ajili ya mume wake.
Sahihi ya mume, sahihi.
Naam. Tayeb.
Kwa hiyo lazima mtu awe ni sahibul adab, yani mtu mwenye fani na ilmu hiyo.
Ya adabu na
Hizi ni katika shurut ambazo zinazotakiwa muabir, mfasiri wa ndoto awe nazo. Sio tu nimeota hiyo ndoto yako ina kadha, haiko hivyo. Aiwa, lakini
Maana ndo zipo ndoto za hivyo na watafsiriji wengi shekhe tunawasikia hivyo.
ni hivyo.
Maana sisi ni watazamaji wenyewe na ndo wasikilizaji wenyewe. Huwa tunasikia mengi hayo na huwa tunayaona hayo. Na mengineo mengine pako nasema subhanallah.
Subhanallah.
Hivi huyu mtu kweli nimeshawahi kusikia mimi Shekhe Yusuf Diwani mtu anatafsiriwa ndoto. Aliota anakunywa Fanta. Akamwambia nimeota na kunywa, akamwambia kama umeota na yani kwanza hata majibu ya ndoto kusema hii ndoto imeshafanywa utafiti hakuna.
Yaani kwamba ni mtu tutie futati, bwana shekhe, nimeota. Umeota kitu gani? Kabla hujaambia kitu gani, tuma 5,000 kwanza. Baada ya hiyo 5,000 au 10,000, maana kila mtu ana kima chake. Akishatuma ndo anamwambia sasa jibu yanayokuja ndio mimi napakuwa na mashaka sasa. Ehe, umeota nini? Fanta. Kama umeota na kunywa Fanta, wewe utakuwa na mashetani mahaba.
Du,
Mimi nikasema subhanallah. Sasa kama Fanta mashetani mahaba, haya Coca-Cola.
Coca-Cola.
Bora unisaidie Sheikh Yusuf Diwani. Sasa kama Coca-Cola, Mountain Dew huku utakuwa kwenye balaa. Kwa hiyo hizi ni darasa ambazo muhimu sana mpenzi mtazamaji, ambazo unatakiwa umsikilize vizuri Sheikh Yusuf Diwani, uchukue hizi vigezo na uchukue elimu hii, na wewe ujue kwamba vipi unatakiwa ujue mtu akukutafsiria ndoto yako, na wewe mwenyewe ujue elimu vipi ndoto yako inatakiwa itafsiriwe.
Subhanallah. Utaitafsiri sahihi kabisa.
Naam, tuendelee.
Pia sharti la tatu tunasema an yakuna arifan bihalati nnas wa shamailihim wa aqdarihim wa hayatihim. Sharti la tatu an yakuna arifan bihalati nnas, huyu anaye tafsiri ndoto lazima kwanza awe anajua hali za watu, yani ujue hali za hao watu ambao unaotaka kuwatafsiria ndoto.
Naam.
Isitokee mtu eti anatafsiri ndoto kwa njia ya simu, hajui hali yako wewe uliyeota una hali ya aina gani, muashara wako, kwa maana maisha yako na watu unaishi nao vipi.
Vipi?
Alafu kwa njia ya simu tu anatafsiri kwa namna nilivyosikia hiyo ndoto yako, wewe una kadha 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 kadha. Kitaalamu na kimaarifa ndoto hazitafsiriwi hivyo ndugu zanguni.
Haiko hivi.
Kwa hiyo awe anajua halati nnas wa shamailihim, na mambo yao, wa aqdarihim, na uwezo wao, wa hayatihim, na maumbile yao namna walivyo, yani maumbile ya kimaisha yao namna wanavyoishi.
Ya kimaisha.
Lazima mtu mufassir au muabbir awe anajua hali za namna hiyo.
Tayib.
Lakini kadhalika jambo la nne au sharti la nne, an yakuna arifan bil azmina, awe anajua zama, yani nyakati za kuota hizo ndoto. Unajua ndoto, mtu anaweza akaota ndoto hiyo hiyo wakati wa kiangazi, na akaota ndoto hiyo hiyo wakati wa masika, akaota ndoto hiyo hiyo wakati wa rabi' wa kipupwe, na tafsiri zikaja tofauti kutokana na azmina, yani zile nyakati za kuota kwake.
Tofauti. Naam.
Kwa hiyo lazima huyu mtu awe anajua ilmu al-azmina, ilmu ya zile nyakati, kwamba huyu ameota nyakati ipi, muda upi, katika hali za aina kadha.
Miaka gani? Yani hapo Sheikh Yusuf Diwani unatuambia kwamba kumbe inawezekana ndoto hiyo hiyo mtu akaiota usiku na ndoto hiyo hiyo akaiota mchana, au ndoto hiyo akaiota asubuhi na ndoto hiyo akaiota jioni, lakini ndoto ikawa ya aina moja ila tafsiri tofauti.
Sahihi. Mchana sahihi, asubuhi naam, jioni sahihi. Tafsiri itakuja tofauti kutokana na al-azmina, zile nyakati za kuota kwake ile ndoto.
Nti nyakati.
Kwa hiyo lazima mtu awe anajua taratibu za zile nyakati. Ndoto hii inapootwa katika nyakati fulani inakwenda katika maana gani, jambo ambalo muabirin au muabirun walio wengi tumekosa vitu vya namna hiyo. Kwa kweli ni hatari sana.
Naam.
Wa naf'iha wa madhariha, na lazima awe anajua manufaa ya ndoto hiyo au madhara yake. Yani watu inatakiwa tuwe tunajua hii ndoto ima ya manufaa au ima ni ndoto ya madhara, na sio kwa hisia tu. Aliota anakula nyama, basi kwa kuwa umeota anakula nyama, wewe umelishwa au umekula uchawi. Isiwe katika mazingira ya hali ya namna hiyo.
Naam.
Lakini wataghayyirati ibarati shitai an saif, na ujue vile mabadiliko ya kiangazi na masika, kiangazi na masika, ujue mabadiliko hayo ili kuweza kutafsiri ndoto katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Wewe ndugu yangu, twende vizuri ili utazame vigezo hivi. Yani epukana sana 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 na zile tafsiri za kwenye simu. Eti kwa sababu umemwona mtu katika YouTube labda au katika sehemu fulani, basi unampigia simu, nimeota ndoto kadha. Epukana sana. Nitakuja kupa indhari kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin. Kwa nini tunayasema haya biidhnillah? Hatukatai watu kutafsiriwa ndoto, lakini nendeni kwa watu wenye ilmu na maarifa ya ndoto biidhnillah, kwa kutazama vigezo ambavyo tunavyovieleza.
Naam.
Lakini sharti la tano, an yakuna aliman bi'tibari alqur'ani wa amthalihi wa maanihi wa wadihihi.
Naam.
Lakini inatakiwa sharti la tano kwa mtu ambaye anayetafsiri ndoto, an yakuna aliman bi'tibari alquran, lazima awe ni mtu ambaye anajua ibara za Qur'an. Lazima awe ni mtu ambaye anajua ibara, sentesi zilivyokaa ndani ya Qur'an.
Aya zile sentesi za ndani ya Qur'an zilivyokaa.
Aiwa. Kwa hiyo ikitokea mtu anakutafsiria ndoto Lazima ndoto hiyo itiliwe mkazo na aya katika tafsiri anayotoa, lazima itiliwe mkazo na hadithi katika tafsiri anayotoa, au maneno ya Mtume au maneno ya masahaba au maneno ya tabi'i au maneno ya tabi'i tabi'in au jumhurul ulama au istinbat, au aoanishe matukio kutoka katika aya au hadithi au maneno ya Mtume au maneno ya masahaba au maneno, yani awe katika mazingira kama hayo. Yani ikitokea mtu anakutafsiria ndoto, mwambie inshallah, nashukuru sana kwa ndoto yangu ulionitafsiria. Je, ndoto hii ina kipande chochote cha aya kinachokazia au hadithi au maneno ya Mtume au maneno ya masahaba au maneno ya tabi'i au tabi'i tabi'in au jumhurul ulama?
Tabi'i au tabi'in.
Muulize akueleze. Akwambia naam, mwambie nipe ibara hiyo, nipe sentesi hiyo ya hao ulama au sahihi, ili nione ndoto yangu imefasiriwa kihakika na kiukweli wa hali za aina kadha.
Hiyo inayoendana hapo Sawa sawa.
Kwa hiyo
Maana yake hapa Sheikh Yusuf Diwani, mpenzi mtazamaji, kwa niaba yako hii inafanya kwamba hapo ni kwamba tuna haki sisi tunayetaka kutafsiriwa ndoto kumuhoji na kumuuliza na kutaka anayenitafsiria ndoto yangu kwamba hii ndoto yangu sawa, majibu yake ni haya.
sahihi sahihi, anayetafsiri sahihi
Je, ina mnasaba gani na hadithi na au Qur'ani, ndani aya ndani ya Qur'ani, au basi angalau maswahaba au tabi'i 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 au tabi'i tabi'ina.
sahihi sahihi au aya, naam, sahihi, naam, sahihi, ina mnasaba gani? Kwa hiyo sahihi kabisa.
Kwa hiyo tuna haki ya kuhoji hilo.
Kwa hiyo lazima mtu awe anapotafsiri ndoto akupe kabisa na kauli ya Mwenyezi Mungu au ya Mtume au ya masahaba au ya tabi'i au tabi'i tabi'in au jumhurul ulama inayokazia katika ile tafsiri yake.
Sawa sawa.
Ndio maana ukiwatazama kina bwana mkubwa Ibn Sirin na bwana mkubwa An-Nabalusi, wote hao walikuwa wanakwenda katika silsila hizi tunazozieleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wenyewe hao. Yalla. Hizi. Naam.
Lakini kadhalika wa amthalihi, uwe mtu ambaye anajua mifano ya Qur'an. Yani wewe unaitafsiri ndoto lazima uwe unajua mifano ya Qur'an. Qur'an imeeleza mifano ya namna gani ili upate istimbat, kwa maana kuoanisha au kufananisha na ndoto aliyoiota mtu. Lazima muabir anaye tafsiri awe anajua mifano ya Qur'an, lakini wa maanihi, awe anajua na maani zilizo ndani ya Qur'an. Qur'an hapa imekusudia maani gani? Kwa mfano mtu anapoota ya kwamba amemwona mtu min warai adh-dhahr, kwa nyuma ya mgongo wake.
Mgongo wake.
Kwa mujibu wa tawili ya Qur'an, mgongo tunaelezea ni vitu vinavyoitwa nini? Asulbi, yani uti wa mgongo, manake inaelezea watoto, kwa sababu kuna maani ya Qur'an uzie kizazi hicho.
Maanake hapo ni uzazi sasa.
Ndio maana Qur'an inasema yakhruju min baini sulbi wat-taraib.
Sulbi wa tarai.
Allah.
Hatimaye inapatikana Mwalimu Yusufu Diwani kajaliwa karama toka Mola wa